Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, kubwa zaidi tukitazama tetesi za usajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili limefunguliwa moja kwa moja, tunatua kunako klabu Young Africans ambao wameonekana kuanza kufanya usajili mdogo mapema kabisa katika dirisha hili ambalo limefunguliwa baada ya kumsajili mshambuliaji Tariq Seif. Young Africans hapo jana pia walitangaza kumrudisha beki wao Lamine Moro ambaye alitangaza kuvunja mkataba na klabu Young Africans baada ya kutokulipwa mshahara kwa miezi miwili, na sasa uongozi wa klabu Young Africans upo katika hatua za mwisho za kumalizana na mabosi wa Azam FC juu ya kumsajili striker machachari Ditram Nchimbi. Nchimbi ambaye anaichezea Polisi Tanzania kwa mkopo amekuwa akitajwa kutoa Yanga ambayo imekuwa ikimuinda kwa muda mrefu. Inaelezwa kuwa Yanga wameshaweka milioni 20 za Kitanzania kwa ajili ya kumchukua striker huyo ambaye amekuwa kwenye fomu ya aina yake. Taarifa za ndani zinasema mazungumzo yanaenda vema na muda wowote Nchimbi anaweza akatangazwa kunako moja ya wakongwe hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati Yanga wakiwa wanapambana kumpata Nchimbi, dirisha dogo la usajili limefunguliwa jana ambapo timu za Ligi Kuu daraja la kwanza na daraja la pili zinaruhusiwa kuanza kufanya usajili. Mtazamaji wa Kidani Stars, na hizo ni tetesi za usajili ambako Ditram Nchimbi huenda akatua katika klabu ya Young Africans. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.